Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama unahitaji kufanikiwa katika maisha, basi unapaswa kukwepa changamoto zote zitakazokukabili mbele yako ili upambane nazo kwa dhati kabisa ya moyo na jasho na damu. Hupaswi kabisa kukata tamaa kulingana na changamoto zinazotokea katika maisha yako ya kila siku. Hivyo, ili kufikia malengo na kilele cha mafanikio, ni lazima uwe mvumilivu na kuamini katika njia unayoipita. Haijalishi utakutana na ugumu kiasi gani, haijalishi utakutana na balaa kiasi gani, haijalishi utakutana na magumu kiasi gani. Hiyo ndiyo njia yako ya mafanikio. Unapaswa kukabiliana na kila hali na changamoto zote ambazo utakutana nazo mbele ya mafanikio yako. Haina budi ya kukata tamaa. Huna budi ya kuuza utu wako ili mradi kufikia mafanikio yako. Unapaswa kusimama na utu wako, unapaswa kusimama na ubinadamu ulionao ili kuhakikisha unafika kilele cha mafanikio. Hata kama watu watahitaji kukukatisha tamaa kiasi gani, hata kama watu watahitaji kukununua kifedha kiasi gani, unapaswa kusimama imara kwa wakati wako mgumu ulionao ili kuhakikisha unafikia kilele cha mafanikio na nuru hapo mbeleni baadaye. Ili kuishi kwa furaha kwa muda mchache, unaweza kuchukua pesa na kila kitu ambacho utapewa na watu kwa muda mchache na kikafanya wewe usurvive kwa muda mchache. Ili kufikia maisha mazuri ya muda mrefu, unapaswa kuvumilia tabu, shida na njaa na mabalaa na magumu yote ambayo utapitia katikati ya safari yako. Hiyo ndiyo hali aliyochagua refa wa viwango vya CAF Ahmed Arajiga. Ameamua kujipambanua ya kuwa yeye ni refa wa namna gani. Sio refa anayenunulika kwa fedha, sio refa anayenunulika kwa mahaba, sio refa anayenunulika kwa mapenzi ya timu fulani na timu fulani. Ni refa aliyeamua kusimamia sheria 17 za mpira za dunia na Tanzania kwa ujumla. Ni refa aliyeamua kujipambanua ya kuwa yeye sio chawa wa timu fulani. Ni refa aliyeamua kusimamia sheria zote zinazohusu soka awapo katikati ya uwanja. Hii inakuja mara baada ya tetesi nyingi kuenea mtaani kwamba klabu ya soka ya Simba inabebwa na kutafutiwa ubingwa kwa lazima msimu huu wa ligi kuu NBC Premier League. Na jana imechezwa nusu fainali ya pili ya CRDB Federation Cup na refa alisimama katikati ya uwanja alikuwa Ahmed Arajiga. Wow, mwamba alisimama kweli kweli, hakuna dosari yoyote iliyotokea katika mchezo huo. Aliperform kwa asilimia ya hali ya juu zaidi. Alichezesha mchezo ule pasi na upendeleo wowote. Palipo faulu palitengwa faulu, palipo kadi palitoka kadi, palipo goli liliwekwa goli, palipo offside iliwekwa offside. Hapakuwa na tatizo lolote mpaka kukamilika dakika 90 za mchezo, hali iliyopelekea mashabiki na wapenzi wa soka katika bara la Afrika na Tanzania walijionea uwezo halisi wa timu ya Simba Sports Club. Ile ndo timu ambayo tunahitaji kuiona katika msimu huu na sio zile porojo za msemaji na kuwadanganya watu kuwaaminisha ya kuwa timu yao ni nzima na nzuri kiasi cha kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Ni muda sasa wa mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Simba kuamka na kuachwa kushikwa masikio na uongozi wao pamoja na msemaji wao ambaye anatumia muda mwingi kuwaaminisha mashabiki ya kuwa na kikosi kizuri, hali ya kuwa uwanjani ni vitu viwili tofauti. Mechi nyingi za Simba, marefa wamekuwa wakifanya maamuzi yao ya kuamua mchezo na kupelekea kuviumiza vilabu vingine, hali ambayo inaleta furaha kwa mashabiki na wapenzi wa soka wa Msimbazi, huku ikipeleka huzuni na vilio kwa baadhi ya mashabiki wapenda mpira wa dhati kutoka katika mioyo yao. Klabu ya soka ya Simba ina haja ya kufanya sajili za maana kuelekea msimu ujao, na wasidanganyane ya kuwa timu hii waliokuwa nayo ina uwezo wa kwenda kupambana kimataifa. Hii siyo timu ya kushindania hata ubingwa wa kombe la ng'ombe mtaani. Hii ni timu iliyojaa wahuni wengi, wachezaji wanakata upepo mapema sana.
Wachezaji hawana stamina, wachezaji hawana consistency, wachezaji wengi wanaonekana kuwa ni wa daraja la chini, lakini viongozi pamoja na wasemaji wa klabu ya soka ya Simba wanataka kuuaminisha umma ya kuwa timu yao ni nzuri kwa kununua matokeo mara kwa mara. Soka alisemi hivyo, namba hazidanganyi. Siku wanapokutana na marefa wanaosimamia sheria zote 17 za mpira, ndio siku wanaoonekana udhaifu wao katikati ya uwanja. Ni yule yule mtangazaji wako pendwa wa channel yetu ya Ndindi Channel. Usichoke kunifuatilia kwa habari nyingi zaidi zijazo na zitakazokuja. Asante.